Nilikwambia kwamba story ninazo mimi, alafu bando unalo wewe. Liko la kutosha, story zipo za kutosha. Acha nikusanue kuhusu hii kwamba tayari kolabo ya msanii Diamond Platnumz na Babalevo imeshakwisha kamilika, na kwenye Sanuka nataka nikusanue sasa hivi. Babalevo ameweza kushare na sisi kwamba tayari amekamilisha kolabo na msanii Diamond Platnumz, na anasema nimemaliza wimbo wangu na Diamond Platnumz, imenigharimu miezi 11 kufanikisha kolabo hii. Miezi 11 unakuwa umebaki. By the way, umebaki mwezi mmoja kufikisha mwaka mzima. Ni kolabo moja tu. Kwa hiyo tunapambana. Anyways, nini kimechelewesha kolabo ya Babalevo pamoja na Diamond Platnumz? Kwa sababu Babalevo ashapata nafasi ya kufanya kolabo na Diamond, na hii inaitwa Shusha. Imefanyika miaka miwili iliyopita, ngoma ina watazamaji milioni 4,300,000. Ni bonge la ngoma sana lile. Ngoma fulani hivi, na washusha shusha, na washusha shusha, wako top 10. Lakini pia Babalevo ashapata nafasi ya kufanya kazi na Rayvanny, na ilikuwa ni ngoma kabla ya kufanya na Diamond, alipata nafasi ya kufanya na Rayvanny inaitwa Ngongingo. Sasa story ni kwamba Babalevo amepata nafasi ya kufanya kazi na Diamond Platnumz, na mnajua sasa hivi balaa ambalo liko nalo Diamond, uwezo wake umepanda, sio msanii wa miaka miwili iliyopita, sasa hivi amesogea mbali zaidi. Sasa Babalevo anasema nimevumilia vya kutosha, nashukuru sana Diamond Platnumz, hujaniomba hata shilingi 10. Sasa EP yangu inaitwa Seven Wonders, ina asilimia 85 kukamilisha. Lakini wakati huo huo pia anavyoshukuru, Doc Mwemba akasema malizia, sio tu kwamba hujaomba bali wewe mwenyewe umeomba hela ya petroli kurudi home. Mbwa wewe. Huyu Cutting Master akasema hivi, ile ngoma yetu ndo umenidhulumu. Anyways, huyu akasema mimi ni miongoni mwa watu ambao napenda kolabo. Najua Babalevo hujawahi kutuangusha kwenye kolabo na msanii wetu Afrika. Kuna wapo wasanii wakubwa wanatamani kufanya kolabo na wapati nafasi. Utakuwa umemloga Diamond Platnumz wetu, sio bure. Oya WCB wenzetu, asanteni kwa sawa duwe jamaa. Okay, vya kutosha, nashukuru Diamond Platnumz hujamwomba hata shilingi 100. Diamond anajielewa sana. Anyways, hongera sana Bruchawa. Huyu akasema tunasubiri kwa hamu. Huyu akasema miezi 11 kurekebisha ujinga wako kwa wimbo, sio? Umelipa shilingi ngapi mdogo wangu? Anyways, unafikiri kitu gani ambacho atakuwa amekifanya Babalevo kwenye hii ngoma? Lakini pia kitu gani ambacho amekifanya Diamond Platnumz kwenye hii ngoma? Nataka comment yako kwenye comment section, na tunajua balala Babalevo, tunajua balala Diamond Platnumz. Bila shaka huenda ikawa ni ya mapiano, kwa sababu kuna ngoma ambayo Diamond Platnumz na alionekana akitengeneza na alikuwa studio pamoja na Babalevo juzi tu hapa. So huenda ikawa ni hiyo. Tunasubiri kwa hamu nyingi sana. Inaitwa King B, the one and only, the best of the best. Hope una enjoy sana. Hii ndo Sanuka, mimi msanaji wako. Ninazo nyingi sana kama hizi. Make sure uendelee kufuatilia Bingo Online TZ na bando liendelee kuwa jingi, stories ziko mingi. Back to you. Bye bye.